Rushwa ni adui wa haki anayedidimiza haki za walio wengi na hata kuikosesha nchi maendeleo. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa kujua madhara ya rushwa na kukabiliana na wala rushwa na wanaotoa rushwa, ikaunda mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar, ZAECA. Lakini watu kula rushwa imeonekana ni kukosa imani za dini, na ndio maana kesi za rushwa zimekuwa nyingi katika jamii. Riyadh TV Online imezungumza na kaimu katibu mtendaji kutoka Jumuiya ya Maimamu Zanzibar Jumaza Ali Abdallah Amor na Padri Filipo Minguti ambaye pia ni mkurugenzi wa mafunzo katika Dayosisi ya Kanisa la Anglikana Zanzibar. Kwa pamoja wamesema miongoni mwa sababu kubwa inayopelekea kuwepo kwa rushwa ni jamii kukosa imani za dini.
Kasoma masomo mengine, lakini Uislamu, masomo ya Kiislamu yalikuwa juu, yamemfanya alipokwenda mbele amekuja kuwa mtu mzuri, kadhi na kila kitu. Nasema pengo lake ile alizibiki, halitozibika kweli kwa utamaduni huu tunaokwenda nao kwa kulidharau somo la dini. Na rushwa haitoisha. Nasema tena, rushwa haitoisha tutakapokuwa hatutolipa thamani somo la dini, kwa sababu siku zote rushwa inamuathiri, inatoka ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo tumjenge mtu, tuwatengeneze vijana ndani ya nyoyo kutokea huko chini, tokea tunawafundisha. Kwa kuja kuwa mtu kashakuwa waziri, kwa kuja kuambiwa tuchukua mradi huu usimamie, madam huku kakosa mafundisho ya dini yoyote atakayokuwa yeye mwenyewe anayo, hawezi kusimamia mradi, lazima ndani yake atafanya ghushi.
Katika Agano la Kale kuna aya mbili hizi na zipo nyingine nyingi tu, lakini mimi nimechagua hizi mbili. Mfano, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile 23 aya ya 8 inasema hivi: nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Hiyo ni Kutoka sura 23 aya 8. Lakini pia tukisoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16 aya 18 hadi 20 inasema hivi: weka waamuzi na maakida katika malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako kwa hesabu ya kabila zako, nao wawaamue watu kwa maamuzi ya haki. Usipotoe maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza daawa ya wenye haki. Yaliyo haki kabisa ndiyo utakayoyafuata, ili upate kuishi na kuirithi nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kwa aya hizo mbili tu unaweza kuona kwamba kimsingi Ukristo unapinga na unakataza swala zima la rushwa. Sasa swali ni hili: kutokuwa na imani ya dini ndio kunasababisha matendo ya rushwa? Kwa upande wa jibu la kwanza naweza kusema ndiyo, kwa sababu dini inasisitiza watu wasipokee rushwa. Sababu rushwa ni dhambi, rushwa ni kumzuia mwingine asipate haki yake. Kwa hiyo kimsingi dini inazuia, na huyu muumini, huyu mtu wa dini au huyu Mkristo ambaye anakwenda kanisani na anatii neno la Mungu, hakika ataona tabu kutoa, ataona tabu kupokea rushwa. Lakini sasa twende katika mtazamo wa kawaida, mazingira ya kawaida. Ni kitu gani ambacho mtu kinamsukuma kwenda kutoa rushwa? Wapo ambao wanatoa rushwa kwa sababu wanajua wana uwezo tu wa kutoa rushwa, kwa sababu tu anataka apate huduma kwa haraka haraka, kwa sababu apate kupendelewa, pengine afikie lengo lake. Lakini wapo ambao wanatoa rushwa ni kwa sababu ya mazingira magumu waliokuwa nayo. Umasikini pengine zakachangia, mahitaji zakachangia katika kutoa rushwa. Kwa hiyo kwa upande mmoja dini kwa kweli inazuia. Na kama mtu si mwana dini, si Mkristo sahihi, huyu kwake rushwa anaweza akapokea tu akatoa tu. Lakini kwa ambaye anatii agizo la Mungu, ni mshiriki mzuri, Mkristo ambaye amekamilika, basi huyo kwake rushwa kamwe haina nafasi, kwa sababu neno la Mungu, dini yake inamkataza asipokee rushwa.
Riyadh TV imezungumza na baadhi ya wananchi, wamesema rushwa inaendelea kuwepo kwa sababu wengi wao wanaopata nafasi katika sehemu za kazi hawastahiki.
Wajua nchini wasomi ni wengi, lakini hawana ajira. Katika hao hao wasomi labda wanamaliza chuo watu labda 100 labda 200, lakini wanaopata kazi ukiangalia katika vitengo vyote ni watu ambao hawastahiki kabisa kupata hizo nafasi za kazi katika hayo maeneo.
Sijui ushanifahamu. Sasa unakuta mtu kama huyo ambaye hajui hata uchungu wa elimu ilikuwaje, anapopata nafasi kama ile, anapozoea katika yale mazingira, inamlazimu sasa yeye afanye kazi kimazoea. Sasa hapo ndipo anapokaribisha mambo mengi na ikiwemo hii rushwa kama rushwa. Sasa lakini kama wangekuwa wanaamua kuwaweka watu ambao waliokuwa na stahiki zilizokuwa nzuri zaidi, kama hii watu wamemaliza vyuoni, watu wamepata elimu, wana elimu na kitu fulani, wakapata ajira sehemu husika, ingekuwa ni rahisi sana, kwa sababu mtu anafanya kazi kulingana na taaluma yake kwanza. Sasa unakuta wengi hawana taaluma ya hiyo kitu, kwa hiyo hata kuingia kwake unakuta sasa yani yeye ametoa hongo ili aweze kufanya nini, kupata nafasi ile. Sasa unakuta rushwa kwa staili hiyo haiwezi kuisha wala kuondoka. Laiti kama watu wangekuwa wale wanaotoka vyuoni, wanaopata elimu yao, waliokuwa na nani zao zile nini zile wanaziita, waliokuwa na stahiki zao, wanaingizwa makazini kufanya kazi ambayo zinawahusu, ingekuwa hata hii masuala ya rushwa hii kidogo ingekuwa imepungua.
Mikakati ichukuliwe kwa sababu serikali kifupi. Serikali kifupi, kwa sababu ukichukulia kwa wananchi wa kawaida huko kuichukulia mikakati ngumu, kwa sababu asilimia wananchi wengi ni maskini. Sasa serikali ndio kujitahidi kuondosha hii mikakati ya rushwa kiasi fulani. Aidha kwamba kipato kiongezeke kwa wananchi, vyakula vipungue bei. Mimi nahisi serikali ikijitahidi na wananchi nao binadamu, kwa sababu sote tunatoka katika mazingira ya kibinadamu ya kidini. Hakuna wanataka kufanya dhulma, lakini mtu anafanya kutokana na hali. Ukimwangalia mtu ana watoto zaidi ya 4, 5, ukijiangalia katoka tokea asubuhi siweni kapata shilingi 5,000. Kwa vyovyote akiangalia shilingi 5,000 haikizi mahitaji yake kwa siku. Kwa hiyo hapo yeye yuko tayari kupokea rushwa au kutoa rushwa kwa njia yoyote, ili hapa afanikishe malengo yake.
Afisa elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA Sada Salum Isa amesema kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2012 katika kifungu cha 36 imeweza kuwatambua wote wawili, anayetoa na kupokea rushwa kuwa ni wakosa.
Kwa mujibu wa hii sheria katika kifungu cha 36 imeweza kuwatambua wote wawili, ambaye atakuwa anatoa na pia anayepokea, wote watakuwa ni wakosa wa kosa hili la rushwa, kwa sababu wote hawa watakuwa wamechukua, kwa sababu ukitoa na ukipokea utakuwa tayari umefanya hilo kosa la rushwa. Lakini katika sheria hiyo hiyo namba 1 mwaka 2012 inaweza ikamtoa kifungu cha 81 inaweza ikamtoa mtoa taarifa ambaye pengine anatakiwa kupokea ikiwa atakuwa ametoa taarifa mwanzo, hapo anaweza kutoka katika hilo kosa la rushwa. Labda amekuja mtu katika taasisi yako na kutaka kutoa rushwa, lakini wewe ambaye unatakiwa kupokea ukatoa taarifa kwa mamlaka ambayo inahusika. Sasa hapo utakuwa wewe umejitoa katika lile kosa la rushwa ukitoa taarifa awali. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo utatoka. Lakini kama nyote wawili mtakuwa mmejiingiza katika hilo kosa bila ya kutoa taarifa mmoja wenu yoyote pale, basi nyote mkituhumiwa mtakuwa ni wakosa wa hilo kosa la rushwa. Vitendo vya rushwa ni vitendo ambavyo vinapigiwa kelele sana, hasa sasa hivi Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anasisitiza sana watu kutojihusisha na anachukia sana na vitendo hivi vya rushwa. Kwa hiyo hata sisi wananchi ambao tupo tuelewe kwamba jukumu la kuzuia ama kutojihusisha na vitendo vya rushwa ni letu sote na sio tu la mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi. Kwa hiyo ni vyema kutoa mashirikiano kwa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi endapo utaona pahali kuna hivi viashiria vya rushwa kunatolewa, zinapokelewa, basi ni vyema kutoa taarifa sehemu ambazo zinahusika kwa ajili ya kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini pia kama hutofika katika ofisi zetu, unaweza kupiga simu ya bure namba 113 kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa hizo ili ziweze kufanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria ambazo zinatuongoza.